Wafanya usafi na huku mvua ikiwa inawanyeshea. Ni matendo ya upendo wanaendelea kufanya katika parokia ya Mtakatifu Augustino Ukonga katika kipindi hiki cha mfungo wa Kwaresma. Matukio yote tutayapata kupitia akaunti yetu ya Nkomokomo Media. Naona mvua ni nyingi inanyesha, lakini yote wanayafanya kwa upendo wa Kristo. Hawajali nini kinatokea, lakini kwa kuwa wanaongozwa na upendo, basi wanamtumikia Mungu na wanajituma kadiri ipasavyo. Mpenzi mtazamaji, hawa ni VIWAWA parokia Mtakatifu Augustino Ukonga wakiwa wanafanya usafi, ikiwa ni mojawapo ya matendo ya upendo kwa mwaka huu 2023. Pia nitakupeleka kwa vijana wengine ambao wako sehemu nyingine, nao pia wakifanya kazi mbalimbali. Hawa ni baadhi yao tu. Karibu sana, tuendelee kufuatilia matukio mbalimbali. Asante. Mpenzi mtazamaji wa Nkomokomo Media, vijana hawajali ni mvua kiasi gani inanyesha, wanaendelea kufanya matendo ya upendo hapa parokiani, parokia Mtakatifu Augustino Ukonga. Namwona kijana hapa anakata majani michongoma, haijalishi mvua inanyesha, anakuambia iwe jua iwe mvua, lazima matendo ya huruma na matendo ya upendo yafanyike. Huyu ni kiongoza mojawapo wa vijana parokia Mtakatifu Augustino, na anafanya kazi kwa vitendo. Kwa hiyo
Kumsaidia Yesu msalaba.
amina, amina. Tunawasihi vijana wote tuwe na moyo wa huruma
Kama Simoni wa Kirene
kama Simoni wa Kirene alivyomsaidia Yesu msalaba.
saidia Yesu.
Alijua ni kwa mateso magani anapata na uchovu gani anaupata, lakini hakujali, aliendelea kumsaidia Yesu. Hakujali matukano, hakujali masengenyo, ila alifanya kazi kwa kujitoa. Na wengine pia wanaendelea na shughuli mbalimbali, kama tunavyoona. Nitaendelea kuletea matukio mbalimbali Nkomokomo Media kwa ajili ya tukio hili la vijana la kufanya matendo ya upendo parokiani Ukonga. Wanasema vibe la vijana, wape vijana vibe la
Mwambie kabisa, hata Simoni wa Kirene hatukujua anaelekea wapi. Na alikutana naye njiani tu. Yesu akaambiwa, Simoni wa Kirene msaidie Yesu msalaba. Akaelekea wapi? Basi na sisi kama vijana wa Mtakatifu Augustino, njooni tufanye kazi kama Simoni wa Kirene alivyomsaidia Yesu.
Bwana, hawa ni vijana hawajali mvua ya kiasi gani, yote ni matendo ya upendo. Tazamaji, tunaendelea na matukio mbalimbali katika parokia yetu. Naye kijana pia hapa anapalilia majani kama mnavyoona, hajalishi mvua kiasi gani, ili mradi matendo ya upendo yafanyike parokiani, kuweka mazingira safi kwa upendo. Karibu sana, tuendelee kufuatilia matukio mbalimbali ya tovuti yetu ya Nkomokomo Media. Asante. Mpenzi mtazamaji, hawa pia nao ni baadhi ya wapendwa vijana ambao wamejikinga na mvua. Unaona wameshika vifaa kabisa kwa ajili ya kazi maalum. Unaona baba mwenyekiti wa vijana parokia ameshika panga, shika na nini kwa ajili ya kufanya kazi.
Simoni wa Kirene.
Hajalishi mvua wala jua, anafanya kazi kwa upendo. Yote haya ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu katika kipindi hiki cha Kwaresima. Wanafanya matendo yao ya upendo kwa upendo mkubwa kabisa, kwani hata salamu yao daima inaendelea kusisitiza mapendo katika nyanja zote. Au mimi tunasemaje?
Mapendo.
Kwa vitendo. Wanasema pendo kwa vitendo na sio kwa maneno. Vijana wana vibe, wanaendelea kufanya kazi. Na muona haka kwa mbali naye anasema neno, anasema vijana mapendo kwa vitendo, sio kwa maneno. Basi mpenzi mtazamaji wa Nkomokomo Media, endelea kutuletea matukio mbalimbali, endelea kutufuatilia. Asante. Na mpenzi mtazamaji wa Nkomokomo Media, wadada nao pia wakuwa mbali, waendelea kufanya matendo ya upendo, haijalishi ni mvua kiasi gani inanyesha. Mama dada pale kazi finika nywele zake safi, lakini mradi kazi iendelee. Mimi naamini hao kwa jina la Bwana kabisa watabarikiwa, maana watendo wanayofanya katika hali ngumu hii wana aksi tukio walifanya Simoni wa Kirene kumpokea Yesu msalaba. Hakujali maneno ya watu, masengenyo wala mazingira yote yale, alifanya kazi ile kwa upendo. Oh, tujifunze ukarimu wanaenda kuufanya vijana hawa ili tujipatie thawabu zetu mbinguni. Daima tuendelee kuletea matukio mbalimbali, endelea kukaa nasi. Amina.